E bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwenu ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2, mmetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili uwe kwanza kupata stori zote ambazo tutakazosogezea karibu. Sasa naamini wengi mnafahamu kile ambacho kinaendelea Dodoma sasa hivi. Chama cha Mapinduzi CCM kinasherehekea miaka 48 ya kuanzishwa kwake na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wapo kule kwa ajili ya kusherehekea birthday ya chama hicho, lakini pia wasanii mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania wakiongozwa na Diamondplatnumz na wengineo wengi wapo kule kwa ajili ya kutoa burudani tu, watu wafurahie, kwa sababu kama ambavyo unafahamu kuanzishwa kwa chama na kimedumu kwa almost miaka 48 na kimekuwa madarakani kwa kipindi chote hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini pia kitu ambacho kimetrend sasa hivi au kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kinamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamondplatnumz pamoja na Mwijaku. Mwijaku bwana, unajua ni mwamba ambaye ni mchokozi mchokozi, anapenda sana kumchokoza Diamond, na kama ambavyo yeye waga anamuita Mwambwino, amuitagi jina lake la Diamond ama Nasibu, yeye anamuitaga Mwambino. Sasa kama ulifuatilia kikao cha Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kilifanyika siku kadhaa nyuma, Diamondplatnumz alivalia nguo hizi ambazo unazitazama hapa. Ukiangalia ziangalie vizuri, kwa sababu nitakuuliza swali hapo baadaye kuhusiana na hizi nguo. Lakini pia leo Diamond amevaa nguo za namna hii hii kama ambavyo unaweza kutazama kwenye show ya leo kwenye kusherekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa mara baada ya akiwa na perform pale kwenye gari lile, kwa sababu yeye wakati ana perform ndio muda ambao pia Rais Samia alikuwa anapita akiwa kwenye gari anawasalimia wananchi wake. Sasa kupitia kwenye Instagram ama Insta story ya DC wa Instagram, Mwijaku yeye alipost na kuandika hivi: wasanii tuwe tunabadili nguo, Mwambino umetuaibisha, hujabadili nguo, ni zile zile za mkutano mkuu. Sasa kidesign kama Mwijaku amerudisha zile nguo ambazo Diamond alizivaa kwenye kikao kikuu cha CCM na anasema Diamond amewaibisha. Lakini pia ukitazama vizuri hizi nguo unaona kabisa, of course ukiangalia kwa haraka haraka unaona nguo zinafanana, lakini kuna vitu fulani hivi vinatofautisha hizi nguo. Angalia vizuri, utaniambia hapo chini kwenye comment, je, zinafanana? Kwa sababu mimi nikitazama vizuri hizi nguo unaona kabisa hazijafanana. So kwa hili inawezekana kuwa Mwijaku amekurupuka, hakuziangalia vizuri hata pia yeye mwenyewe, au sio? Hivi kama wewe ndio ungekuwa Diamond, na kwa namna ambavyo Mwijaku amekuwa akimuongelea Diamond kwenye mitandao ya kijamii negative, ungemfanya nini Mwijaku? Niandikie hapo chini kwenye comment. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, ila kama tayari umekwisha kusubscribe, Mungu akubariki sana, endelea kubaki nasi.